Mpendo mtazamaji, leo tutaishi na kisa kizuri utakipenda tena, kina mazingatio makubwa kabisa katika maisha yetu haya ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ayabarikie na atulinde na kila shari. Mtu mmoja katika watu ambao walikuwa wanatafuta kazi muda mrefu, siku moja alibahatika kupigiwa simu na moja ya makampuni kwamba njoo ufanye interview au mtihani wa kupata kazi. Na hakika kampuni hiyo ilikuwa ni mbali, lazima asafiri kwenda huko kwa kutumia ndege. Katika siku aliyofunga safari katika ndege, alikaa katika sehemu ambayo ina viti vitatu. Kwa hiyo akakaa yeye na mtoto mdogo na mtu mzima. Inaonyesha yule mtu mzima ni baba wa mtoto huyu. Baba na mtoto waliomba chakula katika safari yao, wakamwona kwamba huyu ambaye anayetafuta kazi haombe chakula. Akamwambia, kwa nini hauombe chakula? Akasema, mimi nakwenda kufanya mtihani wa kupata kazi, naogopa kanzu yangu, kilemba changu vitachafuka, kwa hiyo natakiwa nionekane katika hali nzuri itakayonipasisha au itakayokuwa yenye kupendeza mbele ya watakaonifanya mtihani wa kazi. Msalie Mtume. Sasa wakaanza kula yule mtoto mdogo na babake. Wakati wanakula, mtoto sijui ilitokea rabsha gani katika safari kidogo, ile juice ambayo anakunywa, ile soda ilimwagikia huyu jamaa ambaye anakwenda kufanya mtihani, kuanzia kilembani mpaka kwenye kanzu, ikamchafua nguo zake zote. Lakini pia mpendwa mtazamaji, huyu mtu alionekana kwamba ni mtu ana tabia za tofauti kabisa, kwani baba alipoanza kumfokea mtoto wake, la la la, hapana, usimfokee mtoto wako, hii ni takdiri za Allah juu yangu na ninajua kwamba kheri ipo katika hili. Basi ndugu zangu Waislamu, yule baba alianza kila baada ya muda anamwomba samahani, samahani sana, akasema la la la, lisahau kabisa, kama vile jambo hili halijatokea kabisa. Cheza na mtoto wako, furahi naye, mwacha furahi katika safari yake. Basi wakaondoka hao mpaka kafika huko ambako ndio atakwenda kufanya mtihani. Subhanallah, sema subhanallah. Alipoingia katika ofisi ya kufanya mtihani wa kupata kazi, akamwona kwamba yule atakayefanya mtihani ni baba wa yule mtoto. Basi yule baba subhanallah taala alimkumbatia pale pale, akasema basi twende tukaanze kufanya mtihani wa kupata kazi. Lakini yule mtu akamwambia, wewe sio mtu wa kufanyiwa mtihani, wewe ni wa kupasishwa moja kwa moja, kwani kazi unayo, na wewe ndio mtu ambaye ni mtu utakayetegemewa. Wewe ndio katika wale waliosifiwa kwamba ni waaminifu tena wenye nguvu, kama ilivyosema Qur'ani, inna khaira man istaajarta alqawiy alamin, hakika mtu ambaye tukampa kazi mzuri mwenye nguvu na mwaminifu, wewe ni katika hao. Akasema kazi unayo bila mtihani, bila swali hata moja. Ya subhanallah. Hapa ndugu zangu Waislamu, inanikumbusha kwamba mtu kwa akhlaqi zake, mtu anapewa na Allah kupitia maisha yake anavyoishi na watu. Na hapa nimekumbuka hadithi moja nzuri kabisa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ajaban li amri almu'min, mu'mini subhanallah ni mtu mwenye kushangaza sana. Inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote ni khair. In asabathu sarra au in asabathu sarra shakara fakana khairan la, kama akipatwa na kitu kizuri chenye kufurahisha basi utamkuta mwenye kushukuru. Wa in asabathu dharra, na kama atapatwa na kitu ambacho kinamsikitisha au kinamhuzunisha, sabara fakana khairan la, basi husubiri hustahimili, basi ikawa pia ni khairi kwake huyu mtu. Ndugu zangu Waislamu, alipovuta subra akastahimili yale aliyompata, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamfariji akampatia kazi. Kumbe huko mbele anamjengea kupitia huyu huyu baba wa mtoto. Zingatia, sijui faida gani pamoja na hizi faida ambazo nimezipata mimi katika klipu hii, katika kisa hiki unazipata wewe mdau wangu. Naomba hebu comment hapo tuone faida zipi ambazo umezipata kupitia kisa hiki. Mkono kwa mkono hadi peponi.